Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu wanaotusikiliza siku ya leo. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahala popote ulipo unapotusikiliza, Mungu akubariki sana kwa sababu amekupa neema ya kufungua chaneli yetu. Usiache kufungua chaneli yetu kila itwapo leo, maana kuna vitu vipya na mambo mazuri kila itwapo leo. Kwa hiyo usiache, endelea kufuatilia chaneli yetu. Mimi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Deus Simon ambaye nahitaji kusema na wewe saa hii na wakati huu. Siku ya leo nakuletea ujumbe au neno la Mungu, maana neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni sheria. Neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu ni nguvu. Neno la Mungu ni baraka. Neno la Mungu ni chakula kulingana na uhitaji ulionao. Na kwa sababu hiyo leo utaachilia neno la Mungu kwako, utalipokea kulingana na uhitaji ulionao na litakusaidia kwa jina la Yesu. Siku ya leo tunahitaji tujifunze somo letu linaitwa kufuta kumbukumbu za kishetani kwenye maisha yako. Kufuta kumbukumbu za kishetani kwenye maisha yako. Kufuta kumbukumbu za kishetani kwenye maisha yangu au kwenye maisha yako. Kwenye habari, tunapoongelea habari ya kumbukumbu, kila jambo lolote unalolifanya kuna kumbukumbu zake. Lakini pia ukiangalia zaidi unaona Biblia pia wanasema mna vitabu vya kumbukumbu vikaletwa, maana mbinguni pia kuna kumbukumbu zinawekwa za mtu, zinawekwa kumbukumbu zipo. Lakini pia ardhi na yenyewe pia waga inaweka kumbukumbu. Ardhi inaweka kumbukumbu. Kwa nini tunasema ardhi inaweka kumbukumbu? Tunaona damu ya Abili ilipomwagika kwenye ardhi, ardhi iliwahi kufungua kinywa ikatamka kwenye habari ya damu ya Abili. Kwa hiyo tunaona kabisa kumbukumbu waga zinawekwa. Amen, amen. Sasa kama maisha yako haujawahi kufuta kumbukumbu, kuna vitu vitaendelea kukushikilia ambavyo umekuwa ukifanya. Kila unachokifanya kiwe ni kizuri au ni kibaya, kumbukumbu zake waga zinawekwa. Kwa hiyo kama inawezekana haujawahi kufuta kumbukumbu kwenye maisha yako, kumbukumbu ambazo ziliishi, ambazo ulizitenda haujawahi kuzifuta, kuna kumbukumbu nyingi zitatengeneza mashtaka na kuendelea kukushikilia. Kwa mfano ambacho nataka nikwambie, kwa mfano labda tuseme kuna kitu kinachoitwa kompyuta. Kompyuta hii ina sehemu inayoitwa psychobin. Kazi ya psychobin, ukifuta jambo lolote kwenye kompyuta waga linaenda kwenye psychobin. Kama hautalifuta kwenye psychobin, ile jambo litakuwepo, maana kompyuta inatunza kumbukumbu kwenye psychobin. Hicho kitu kinaendelea kuwepo. Kwa hiyo utakuta huku vimefutika havionekani, ila kwenye psychobin vipo. Na kwa hiyo ndivyo ilivyo kwenye maisha yako. Inawezekana ulipookoka au haujawahi kuokoka, ila kuna vitu havionekani kwenye maisha yako, uliwahi kuvitenda siku nyingi havionekani. Viko eneo fulani vimetunzwa kama psychobin. Zile ni kumbukumbu zimetunzwa. Kwa hiyo kwenye kumbukumbu waga kuna vitu vinainuliwa, vinaanza kukusumbua kwenye maisha yako. Vinaweza kukusumbua unapotaka kufanikiwa, vinaanza kukusumbua unapotaka kupiga hatua. Hizo ni kumbukumbu. Lakini tuangalie kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 10 na ule mstari wa 3. Kitabu cha Waibrania sura ya 10 na ule mstari wa 3. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tukisoma kwenye kitabu cha Waibrania sura ya 10 mstari wa 3, Biblia inasema, lakini katika dhabihu hizi liko kumbukumbu la dhabihu kila mwaka. Unaona Katika kutoa sadaka kuna kumbukumbu waga zinawekwa. Unaona, ni kumbukumbu zipo. Katika dhabihu kuna kumbukumbu la kila mwaka. Unaona zile kumbukumbu kila mwaka waga zinainuliwa. Kila mwaka waga wanaziupdate zile kumbukumbu, zinakumbukwa, zinakumbushwa, zinaanza kutokea. Na inawezekana unaposikia habari ya dhabihu, inawezekana uliwahi kutolewa dhabihu nzuri au mbaya, ila imetengeneza kumbukumbu kwenye maisha yako. Inawezekana kuna wachawi walikaa mahala wakaachilia sadaka, Wakakutamkia maneno, ili jambo hata kama halijakupata leo lililotamkwa, halijakupata kesho, litakupata kesho kutwa. Maana kuna nini? Kuna kitu kinachoitwa kumbukumbu. Haleluya! Kwenye zabihu kuna nguvu ya kumbukumbu sana. Biblia imeshatuambia kuna kumbukumbu za kila mwaka, lakini siku ya leo nataka nikujulishe juu ya jambo hili. Inawezekana kuna vitu hujawahi kufuta kwenye maisha yako, ulivifuta nje, lakini vimebaki mahala. Nami ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila kumbukumbu mbaya ambazo ziko kwenye maisha yako tunaziamuru zifutike kwa jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu za magonjwa, kumbukumbu za uharibifu. Na ndio maana unaweza ukasikia mtu anasema mwaka jana nilipatwa jambo fulani, na mwaka juzi nimepatwa jambo fulani, na mwaka uliofuata nimepatwa jambo fulani. Zile ni kumbukumbu zinajirudia kwenye maisha yako. Hizo ni kumbukumbu kwenye maisha yako. Kwa hiyo zinawezekana zikawepo kumbukumbu mbaya au zikawepo nzuri. Nami kuanzia sasa ninafuta kumbukumbu zozote mbaya kwenye maisha yako. Ninaamuru kumbukumbu nzuri zianze kusomwa kwenye maisha yako, zianze kuonekana kwenye maisha yako. Kila kumbukumbu mbaya ambayo iliwekwa kwenye maisha yako ninaifuta kwa jina la Yesu Kristo. Kumbukumbu ya kutolewa, kumbukumbu ya kuachika, kumbukumbu ya kufeli masomo, kumbukumbu ya kufeli biashara, hiyo kumbukumbu ninaifuta katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea leo Bwana aandike kumbukumbu njema kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tusonge mbele pamoja. Fungua kitabu cha Isaya sura ya 57 na ule mstari wa 8. Kitabu cha Isaya sura ya 57 na ule mstari wa 8. Kitabu cha Isaya sura ya 57 na ule mstari wa 8. Mstari wa 8 pale, 57 na ule mstari wa 8, kama umepata pale tusome kwa pamoja. Kitabu cha Isaya sura ya 57 na ule mstari wa 8. Biblia inasema, na nyuma ya milango na miimo umeweka kumbukumbu lako, kwa maana umejifunua nafsi yako kwa ajili ya mwingine, si kwa ajili yangu. Ukakwea juu, umekipanua kitanda chako, nawe umefanya maagano na hao ulikipenda kitanda chao hapo ulipokiona. Amen, amen. Unaona huyu mtu Mungu anamwambia umeweka kumbukumbu. Hizo kumbukumbu ulizoziweka sio kwa ajili yangu. Umeweka kumbukumbu za wale watu uliotembea nao, uliofanya nao uasherati, uliofanya nao zinaa, kumbukumbu zipo. Amen, amen. Kwa hiyo kila jambo unalolifanya ambalo ni baya limeweka kumbukumbu. Unaona Mungu anamwambia hapo umeweka kumbukumbu, na zaidi hizo kumbukumbu umeziweka kwenye malango yako, zinakuwa zinakumbukwa kwenye malango yako, zinakumbushwa. Ukitaka jambo jema litokee kwenye maisha yako, kuna kumbukumbu mbaya inainuka. Na mimi ninakuombea kila kumbukumbu yoyote mbaya kwenye maisha yako ambayo ilifanyika, inawezekana ulijua au kujua, lakini kuna damu ya Yesu Kristo na iachilia ipite kwenye kumbukumbu zako mbaya, ikazifute kwa jina la Yesu Kristo, ikazifute kwa jina la Yesu Kristo. Kila jambo ambalo umelifanya kuna kumbukumbu zake. Inawezekana hujawahi kufuta, lakini leo tumia neema Yesu Kristo kwa sababu bado ipo. Futa kumbukumbu zote za kishetani, futa kumbukumbu za uharibifu kwenye maisha yako, futa kumbukumbu za kuabudu miungu kwenye ukoo wako, futa kumbukumbu za uharibifu, futa kumbukumbu za ulevi. Inawezekana umejaribu kushindana na ulevi umekushinda, kuna kumbukumbu zake. Inawezekana umejaribu kupambana na uzinzi umekushinda, kuna kumbukumbu zake. Inawezekana umejaribu kupambana na umaskini umekushinda, kwa sababu kuna kumbukumbu zake. Lakini leo mimi ninakuombea, simama na Bwana akusaidie. Anza kufuta kumbukumbu hizo kwenye maisha yako. Lakini leo kuna nguvu ya damu ya Yesu Kristo, ipite kama moto, ipite kama upanga, ipite kama fagio, ikaondoe kumbukumbu zote za kishetani kwenye maisha yako ambazo zimekuwa zikikutesa mara kwa mara, ambazo zimekuwa zikionekana mara kwa mara, ambazo zimekuwa zikikusumbua mara kwa mara. Tunaiachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ikafute kumbukumbu za kila aina, ikafute Kumbukumbu za uharibifu, ikafute kumbukumbu za kichawi, ifute kumbukumbu za kulogwa, ifute kumbukumbu za magonjwa kwenye maisha yako. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Inawezekana kuna magonjwa yamekuwa yakikupata mara kwa mara, kuna kumbukumbu zake, lakini leo tutaenda mahala popote zilipowekwa hizo kumbukumbu, tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikafute kumbukumbu za magonjwa kwenye maisha yako katika Yesu Kristo. Nguvu ya damu ya Yesu Kristo ina uwezo kuliko nguvu yoyote, ina uwezo kuliko kafara zozote, ina uwezo kuliko sadaka zozote. Tunaachilia hiyo damu ya Yesu Kristo ikafute kumbukumbu zote. Inawezekana walitoa kafara wakanena maneno, kuna kumbukumbu zinakumbushwa kila mwaka kwamba huyu mtu awe mgonjwa, huyu mtu apate ajali, huyu mtu asifanikiwe, huyu mtu awe na mabalaa. Kuna kumbukumbu walizitolea sadaka wakatoa na dhabihu, lakini leo tunatoa dhabihu ya damu ya Yesu Kristo. Tunatoa damu ya Yesu Kristo ikafanyike kuwa ni dhabihu ya kufuta zile dhabihu zote za kipepo ambazo ziliachiliwa juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo tuliye hai. Mwana wa Mungu, popote unaponisikiliza, hizo kumbukumbu, kuna nguvu ya damu ya Yesu Kristo inapita inazifuta kwa damu ya Yesu Kristo. Unaponisikiliza, endelea kujiunganisha kwa damu ya mwana kondoo hai. Hizo kumbukumbu zinafutika, zinakuachia, unaanza kuwa na kumbukumbu njema, unaanza kuonekana vyema, unaanza kuonekana mtu aliyeitwa na Bwana, unaanza kuonekana mtu aliyekubalika, uonekane kama mtu ambaye unatembea uliyeko duniani, uliyetoka mbinguni. Inawezekana umeishi duniani unaonekana kama umetengwa, unaonekana hauko duniani kwa sababu kuna kumbukumbu mbaya zinasoma kwenye maisha yako. Kila unapoenda unakataliwa, kuna kumbukumbu ya ukataliwa. Kuna kila unapoenda unazomewa, kuna mahala kuna kumbukumbu za kuzomewa. Leo tunazifuta, hautakataliwa tena, hautazomewa, hautakuwa na magonjwa, hautaonewa, hautakuwa na mabalaa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia nguvu ya Mungu aliye hai ikusaidie, maana kumbukumbu zimefutwa za kishetani kwenye maisha yako. Tunaachilia kumbukumbu za uzima, tunaachilia kumbukumbu za damu ya Yesu. Tunafuta chapa za kipepo kwenye mwili wako, tunafuta alama za kutabishwa, tunafuta alama za magonjwa, tunaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana Mtume Paulo akasema, tangu sasa mtu asinitabishe, nimechukua chapa za Kristo mwilini mwangu, nami ninaachilia chapa za Kristo kwenye mwili wako zisizokuwa na kumbukumbu za tabu, zisizokuwa na kumbukumbu za mabalaa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikafute kabisa kumbukumbu zote za uharibifu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaachilia nguvu ya Mungu aliye hai, tunaachilia nguvu ya ufalme, mfalme Yesu itembee pamoja na wewe, ikufanye kuwa mtu mkubwa, ikufanye mtu aliyekubalika na watu, ikufanye mtu aliyependwa na watu, ikufanye kuwa mtu asiyekuwa na kumbukumbu mbaya, uwe na kumbukumbu njema kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Pendwa msikilizaji, tunakushukuru sana kwa kutusikiliza. Mungu akubariki sana. Kwa majina naitwa Mchungaji Deusi Simon. Usitoke kwenye chaneli yetu, usisahau kukaa kwenye chaneli yetu, kuna vitu vizuri vinakuja. Usiache, kumbukumbu zako zimekuwa salama. Amini Mungu, maana imeandikwa, kila anayeamini, lolote unaloliamini linawezekana kwenye maisha yako. Tulivyoomba na wewe hivi, ukiamini utaona maisha yako yanabadilika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana, tunakupenda. Usitoke hapo, kuna baraka nyingi zinakuja katika jina la Yesu Kristo. Tumependa sana ulivyokuwa pamoja nasi kwenye kipindi cha leo. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.